Eneo lingine, kwa sababu tunabaini kwamba mwendo kasi unachangia kwa kiasi kikubwa sana matendo haya ovyo. Sisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani hatujatulia hivi hivi tu. Tumehangaika tangu miezi miwili iliyopita kujua tunakomeshaje swala la mwendo kasi. Tayari tunapoongea na nyinyi sasa hivi tumekwisha ona ni muhimu turejee kufuata sheria ya usalama barabarani inavyosema kwamba kila gari, kila basi ifungwe speed governor. Ukiangalia kifungu namba 51 cha sheria ya usalama barabarani kifungu cha 5 cha kwanza mpaka cha 5 kimeeleza dhahiri kabisa kwamba kila basi linalobeba abiria ni lazima lifunge nini? Speed governor. Lazima liwe na kidhibiti cha mwendo. Kidhibiti cha nini? Cha mwendo. Bila shaka waliotunga ile sheria walijua wewe dereva una akili za kujidhibiti. Sasa bora wakuwekee sheria inayokutaka ufanye nini? Ndio uwekewe sheria ya kufanya nini? Kidhibiti mwendo. Sasa ni lazima turudi kwenye utaratibu huo wa kisheria ambao mpaka sasa hivi ninapoongea mimi na nyinyi haujafutwa. Sasa makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani tumefuatilia. Tayari tunapoongea na nyinyi sasa hivi tumekwisha wasiliana na makampuni yote haya ambayo ndio supplier wakubwa wa haya magari mnayoendesha, yakiwepo kampuni za Scania, Higer, Yutong, Zhongtong, yote hayo tumekwisha wasiliana nao na kuwajulisha sheria, mwongozo wa kisheria katika nchi yetu katika swala zima la speed limit, kwamba Tanzania speed limit yetu ni 80 km per hour, 50 km per hour kwenye makazi ya watu, na tukiwataka kwamba vyombo vyao hivyo, nikiwa na maana magari yao, wahakikishe kabla hawaja supply magari yao yawe katika utaratibu huu wa kisheria.
Asia.
Unanielewa?
Tukutane kwenye maonesho ya 6 ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Hii leo tumefika makao makuu ya nchi, hapa ni Dodoma. Hii leo tumefika katika kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania, kiwanda kikubwa ambacho chenyewe kimejikita katika uzalishaji wa mafuta ya kupikia. Wao wanazalisha mafuta bora kabisa ya Golden Harvest. Miongoni mwa mafuta bora kabisa ya kupikia yanazalishwa hapa nchini Tanzania na kiwanda hiki cha Wazalendo ambacho ni kiwanda cha Pyxus Agriculture Tanzania.
Mimi Fulgence Anton ni mtaalamu wa kemikali na udhibiti ubora. Natumia bidhaa ya Pyxus. Nunua bidhaa ya Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane kwenye maonyesho ya bidhaa za viwanda Tanzania mwezi wa 12.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.